Funza ni mdudu mdogo sana ambaye huingia watu kwenye miguu, mikono na hata katika maeneo mengine ya mwili. Na huyu mdudu huwa anahusanishwa sana na umasikini. Sijui kwa nini, labda pengine kwa sababu anapatikana mahali palipo na vumbi jingi, ndio mahali ambapo funza hupenda sana kuweka makao yake pale. Na labda pengine mtu usipokuwa na tabia kujifanyia usafi mara kwa mara, basi huyu mdudu ndo atakushambulia. Lakini sikuwahi dhania, ama pengine labda huwezi dhania kwamba huyu funza anaweza kuwa janga. Wakati ambapo ukishambuliwa sana na huyu mdudu, ana uwezo wa kukusababishia matatizo mengi, maana watazaliana kwa wingi kwenye mwili wako na kufanya mwili wako kuwa handakilaki. Na hili ndilo ambalo limetufanya kufika hapa katika wadi ya Kinyoro, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, kuweza kuangalia je, huyu mdudu funza kaleta madhara gani katika jamii ya eneo hili la wadi ya Kinyoro. Naungana na mchungaji ambaye yeye ni wa Bible Community Church. Mchungaji nani?
Kwa majina naitwa Reverend Pastor Luke Kiptoo Naibei na hudumu na kanisa la Bible Community Church pale Kinyoro Ward katika eneo la Kitalale.
Ilikuwa vipi ukagundua hili tatizo la funza mpaka ukaamua kuvalia njuga kulikabili?
Kwanza niseme kwamba mimi niliitwa na Mungu nihubiri neno la Mungu. Na Biblia inasema enendeni kote mkaweza kuhubiri neno la Mungu. Hivyo basi nimekuwa katika harakati ya kuhubiri neno la Mungu, nikakutana na watu ambao wanaishi vibaya. Nikasema ya kwamba tuweze kuona jinsi tutaweza kuwasaidia, tukaanza kuwasaidia kuwajengea manyumba. Tulipokuwa tunawajengea manyumba, tukawa tunagundua kwamba kuna shida zingine ambaye kuna tatizo lingine ambalo linatokezea, nalo ni funza ambazo zimeweza kukula watoto wengi katika maboma. Jambo hilo liliniguza pia sana na nikaona kama tunaweza kukuja kama kanisa pia tuweze kusaidia. Na jambo hilo liliweza kuniguza, tukaanzisha kijiji moja, tukaenda tukaweza kusaidia watoto 14, watoto 17. Na hawa watoto 17 tulipoweza kuwasaidia, tukaona ya kwamba wamepona, tukawa na furaha nyingi sana. Nao tulipoendelea pia tukaambiwa ya kwamba pia hata mashule zimeweza kuathirika. Tukaanza pia kufikia hizi mashule tuone kama vile tunaweza kuwasaidia. Funza ni mdudu ambaye ni hatari sana. Anapenda sana kukaa kwa wanyama kama vile paka, mbwa na wala wanyama wengine pale nyumbani. Na sana sana funza inapenda mahali ambapo kuna vumbi nyingi. Hivyo basi tuliona manyumba nyingi katika eneo hili halijaweza kukua na haijakuwa cemented. Na hivyo basi ikawa pia inaathiri kwa sababu unapata nyumba moja mtu anachukua samadi ya ng'ombe, inabidi aweze kuboma nyumba yake. Baada ya muda kidogo lile samadi ya ng'ombe wameikanyaga imekuwa tena vumbi. So funza anapenda sana sehemu kama hiyo. Na tukaona ya kwamba pia ni changamoto ambaye inahitaji kuweza kusaidia watu. Umaskini pia umekithiri katika hali ya juu, na hii imeweza kuathiri pia makazi ya watu pamoja na watoto ambao wanasoma katika mashule. Na tuliona ya kwamba pia wale watoto ambaye wameshikwa na hizi funza wanakosa kukula vizuri, wanakosa hata kushika kalamu waweze kuandika. Pia vile vile wanakosa kutembea vizuri, inaathiri pia ubongo, mtu anakosa amani. Na pia vile vile usiku wakati wanalala, nafikiri wanakosa usingizi usiku kwa sababu kila wakati kujikuna kuna, kujikuna kuna miguu, mikono. Na ikawa pia najiuliza kama imeshika pia kwenye mikono na huyu mtoto anakula namna gani, inakuwa pia ni changamoto kubwa. Hivyo basi nikaweza kuja na program hii ya kuweza kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Susan Bore. Mimi ni mke wa mchungaji wa Pastor Lucas Kiptoo.
Mume wako ndo yuko na hii huduma, yeye ndo ambaye amebeba huo mzigo. Ulipokea vipi na unamuunga mkono namna gani?
Okay, asante. Hii huduma ninafikiri imetoka kwa mioyo zetu, haswa tukiwa washirika na tunaona uzuri ya watoto, na hata tulipokuwa tunakutana na hii huduma tukaona ni vyema kwa sababu mchungaji amekuwa na mzigo wa kubeba huu mzigo, so nami kama mke wake nikaona ni vizuri pia nimuunge mkono kama mama, kwa sababu penye mama ako hiyo huduma itasimama, na nashukuru Mungu. Yeah.
Pia wewe unazunguka na yeye wakati mwingine kwenda kutibu wale ambao wamelemewa na funza, ama ni yeye tunaambia mume wangu nenda nimekuunga mkono?
Okay, most of the times huwa tunapanga kama familia. Ananiarifu kwamba nimetembea mahali fulani na ninaona kuna shida hivi na hivi. So tunaongea kama familia na ni vizuri sana sana ninakuwa mstari wa mbele kumuunga mkono. Naambia leo tuamke, ninaona tunaenda, ninamkumbusha most of the times, naambia ni vizuri tufike kwa wakati ili tukaweze kusaidia kijiji. So nakuanga frontline kumuunga mkono na kumsupport.
Katika programu hii pia tumeonelea tutakuwa na phase ya kwanza. Phase ya kwanza ni kufikia mashule. Kwa mashule ambayo tumefikia so far, tumeweza kusaidia watoto 140 kwa zile mashule ambazo tumeweza kufikia. Na tunawazia kuchukua majina ya hao watoto pia tuweze kufanya follow up ya kuweza kurudi katika hizo mashule tuone kama wamepona ama bado hawajapona. Sababu malengo letu tu sio kutibu na kuenda, kutibu pia na kurudi kuja kuangalia hao watoto wamepona ama bado. Ya pili pia tuwafikie manyumbani, tuone ya kwamba tumalize funza kabisa. Tunaweza tukamaliza funza shuleni, lakini kule nyumbani mazingira pia iko vipi? So tuna hiyo program pia ya kurudi manyumbani kuangalia kwamba tuweze kusaidia pale manyumbani. Kwa wale ambao watakuwa na shida ya mambo ya manyumba, manyumba zao zimeathirika sana, pia kama kanisa tunajaribu sana kuona tunaweza changa pesa tuweze kuwasaidia manyumba yao, tuweze kuwajengea waishi vizuri.
Naitwa Lea Chepto. Tunatoka kanisa la Bible Community. Tunashughulika na kusaidia hawa watoto ku eradicate the jiggers. Because tuliona kufanya tu kazi ya Mungu kuhubiri kanisani haitoshi. Lazima pia tutoke katika tuone jamii vile wanaendelea. So tukaona vile watoto wanaumia kuja shuleni, wanarudi nyumbani, wanaumia miguu, ndio ikabidi tutoke nje, tujue nini inaendelea kule nje. Ukikaa tu pale kanisani, huwezi jua nini inaendelea kule nje. That's why tumekuja sasa.
Na je, jinsi ambavyo mnawahudumia ulikuwa unajua toka mwanzo ama ni kitu ulilazimika kujifunza ili kuweza kutoa hii huduma kwa wale ambao wanahitaji huu usaidizi?
Vile pasta wetu Pastor Luke alituintroduce kwa akasema tusaidie hawa watoto, tukaona tujifunze how to handle hawa watoto, usafi pia, na huwezi kwa vifaa ambavyo tunatumia kama nail cutter, kipini na besheni huwezi tumia kwa watoto wote. Utatumia kama ni kipini, nail cutter unatumia kwa mtoto mmoja, ukitupa huwezi rudia. Na pia tukaendea watu wauza dawa pale Chemist Town, tukawaeleza, wakatupea dawa ile inaua wafunza, ukishawatoboa inawaua. So tulipata at least elimu kidogo. Though pia tunaendelea kusoma, vile tunaendelea kutoka nje, tunaendelea kusoma.
Kwa hiyo unatoboa tu alafu unaweka dawa, si kutoa hiyo funza yenyewe.
Sasa ukisema utoe moja moja, you will take the whole day kwa mtoto moja, sababu ni wengi. Sasa unawatoboa ili wakikanyaga hiyo dawa umewawekea inaingia ndani na penetrate inawaua. Na wakisha kufa wanatoka tu wenyewe. Yeah.
Na unajua mimi najua hii kitu inakuanga inahitaji moyo. Tuseme hivyo, inahitaji moyo kwa sababu kutoboa mtu labda pengine imemuingia mahali kwa mguu juu, vitu kama hizo, unasikia aje mwanzo unaogopa ama umezoea sasa?
Mwanzoni niliogopa, but vile tunaendelea sasa, hiyo roho nimepata, hiyo roho ninatoa. Siogopi tena.
Funza napokuingia kuna vile ambavyo unaweza mtoa alafu asirudi tena. Unafikiri kwamba ni kwa nini kwamba wanakuwa wamewashambulia kiasi kwamba wanawalemea hata jinsi ya kuwatoa kwenye miili yao?
Ya, kwa kweli funza, unapotoa funza inakuwa imetega mayai nyingi sana na zinakuwa na mayai nyingi. Kwa hivyo basi wakati umetoa hiyo funza na ile eneo bado haujaitibu, basi hiyo funza tena bado inarudi na inarudi tena kwa wingi. Na iwapo wewe umetoa funza na mwenzako pale unaishi pamoja na yeye eneo hilo hilo ama kwenye hilo jumba, kwa kawaida bado hilo funza bado itarudi tena iweze kusunguka katika hizo manyumba na pia iweze kuathiri jamii. Kwa hivyo inakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusaidia kuweza kutibu funza na kutoa funza. Wakati mwingine tunatumia vipini ili tuweze kutoa hizo funza kwa wale ambaye hawana dawa, na hiyo haisaidii, inatoa labda kwa 1%, Na 1% na umewacha 99%, bado tunaona unapata ya kwamba huyu mwanadamu ambaye ameshikwa na funza bado ana shida na anahitajika usaidizi zaidi ya kuweza kutoa na ile vipini. Hivyo basi inabidi waweze tutafuta dawa tuweze kusaidia ile nyumba, tuweze kufanya spray, tu spray ile nyumba, pia vile vile tuweze kupatiana dawa katika wale watu ambao wameathirika.
Na mbali kwamba mnakuja mjaribu kuwatibu na hiyo dawa, kwa sababu pia nyinyi ni kanisa, pia mnawatoa tu na kuwekea dawa na kumaliza, ama kuna kitu cha ziada ambacho mnakifanya?
Sasa baada ya kutoa, kama sasa hii hapa ni siku ya mara ya pili sisi kukuja, we do follow up, tuone wamefika wapi, uponaji wa wale iko aje. Kama wajepona tunaendelea kuwatibu, na pia tukiona kuna shida tunaenda manyumbani kwao kupiga dawa au wafunza waishi huko nyumbani juu wanatoa nyumbani. Sasa tukiwatibu hapa, wakienda nyumbani wanaleta tena. Sasa unaona hatutakuwa tunasaidia. Sasa tunafanya follow up.
Mpaka sasa mmesaidia watoto kama wangapi?
Mpaka sasa watoto karibu 140 hivi kwa shule kama shule ya Birunda na hapa na jamii, kuna village hapa chini tulisaidia watoto pia hapo.
Mkishatoa lazima mpulize dawa ili kwamba ni kuua yale mayai, kwamba wasirudi tena pale, na matokeo yamekuwa namna gani?
Matokeo yamekuwa mzuri kwa wale mazuri kwa wale ambaye tumeweza kuwasaidia. Tumeona ya kwamba zile dawa ambayo tuko nao inatibu kidonda, pamoja na hiyo inaua ile funza pamoja na mayai yake. Kwa hivyo inatusaidia sana na inasaidia pia yule mwathirika kwamba aweze kusaidika vizuri. Kisha pata hiyo dawa anapona na anapona kabisa. Na hiyo ni furaha yetu kuona kwamba maisha ya huyu mtoto ama maisha ya huyu mzee ameweza kurudi katika hali ya kawaida, afanye shughuli zake za maisha na maisha irudi kawaida. Kwa kweli ni ngumu sana kama mchungaji uende upata mtu kama huyo ujaribu kumueleza neno la Mungu. Utamueleza neno la Mungu na yeye hana amani. Hana amani kwenye akili yake, hana amani kwenye moyo wake, hana amani kwenye miguu yake. Kwa kawaida inakuwa ni shida kidogo. Inanipatia changamoto kama mchungaji.
Niliyesimama naye ni mmoja wa wachungaji katika kanisa hili la Bible Community, lakini siku ya leo anasema hapa anafanya kazi ya uchungaji kwa njia tofauti. Wacha jitambulishe jina lake na kile ambacho anakifanya.
Naitwa Mchungaji Brian Msungu. Leo tumekuja huduma ya kusaidia watoto kuwatoa funza, huduma ya inaitwa Practical Ministry, kusaidia wale ambao wana shida, kuwafikiria na kuwasaidia.
Kama kanisa, unaona vipi hii ministry ya practical ministry kama ulivyoita, ile huduma kinadharia inawasaidia vipi kama kanisa?
Kuna miongoni mwetu kwa jamii, kuna wale watu ambao wana shida kama hizi za funza na shida zingine. Tukiwafikiria, tukiwasaidia, tutakuwa tunafanya ile huduma Yesu alisema, nilikuwa na njaa hukunilisha, nilikuwa sina mavazi hukunivisha, na watauliza ni ilikuwa vipi. So tunawafikiria wale watu kuwasaidia, kuhakikisha kwamba wamekuwa sawa kama sisi watu wengine.
Umesema vizuri kwamba pia utaulizwa hivyo, na ni ukweli, ndivyo ambavyo neno la Mungu lasema. Je, baada ya kuwapa hii huduma, kuwaeka dawa, kuwaosha miguu na mambo kama hayo, huwa mnarudi tena kuwapa neno la Mungu ama hivyo vitendo vyenyewe vijiongelee?
Huwa tunawahubiria kanisani, tunawahubiria mahali pengine, lakini kuwafikiria hawa watu na kuwasaidia vile tunawafanyia hivi, huwa ni huduma ambayo haijakumbukwa. Funza ni jambo ambalo limedharauliwa na kuchukuliwa ni rahisi, lakini sio rahisi hivyo. So tunapowafikiria tutakuwa tunafanya ile huduma ya kule nje imefika hapa mashinani.
Usiende mbali, tunarejea kwenye sehemu ya pili kuendelea na makala ya siku ya leo, Mguso wa Upendo.